Nani wewe? Kilifi North. Wewe ni wa Kilifi North?
Bwana Kundo, watu wa Kilifi North, Madam Rispa. Eh? Nataka Magarini. Haya, watu wa Magarini, Rispa kwa hapa, watu wa Kilifi. Sasa hayo ilikuwa ni maoni yangu.
Representative atuambie what is the method of joining KUPPET. Hiyo Kilifi started, kila mtu alikata 200 shillings. And
Mimi kama mwalimu nimeishi Kilifi na the cheapest nyumba nishailipa Kilifi ilikuwa single room ya 6,000. So single room 6,000 unapata ni very expensive na huwezi kama mwalimu ako na familia hawezi kaa pale na family. So ukienda kwa one bedroom it is over 10,000, and that's why tunasema Kilifi as town na hizo town zingine Mtwapa, Mariakani, they really need enhanced house allowance. Maisha Kilifi town ni very expensive due to Pwani University. So hizi demand unaona viongozi wetu wanaongea ni vitu realistic, serikali inafaa isikize, TSC inafaa isikize, ndo mwalimu aweze kuwa na humble time anapofanya kazi yake. Sasa hii gharama ya maisha imepanda, na kweli tunapopigania mwalimu ongezwe hata kama ni hiyo shilingi moja, si mambo ya PR ama utani, ni mambo real, kwa sababu kwa ground ukiuliza walimu watakwambia kweli maisha ni ngumu.
Kwa muda mrefu walimu wa Kilifi Town, walimu wa Mtwapa na wale wa Mariakani pamoja na wale wa Mazeras wamekosa what we call enhanced house allowance, ilihali kuna town kama Malindi walimu wanaenjoy hiyo enhanced house allowance. Na TSC inafaa ku realize kwamba hizi ni town kubwa sana. Hali ya maisha si rahisi kwa wale walimu, gharama za nyumba, gharama ya chakula pia iko juu.
Tumepata kwamba kuna walimu pale Kilifi Town na huko Mtwapa ambazo ni town kubwa na ziko expensive. Hapa ni cost, maisha yako juu, na hawa walimu hawapati enhanced house allowance, wako kwa others. Kuna mambo mengi ambayo yanaendelea saa hii, na tukiwa na ile kundi letu la bodaboda movement tumeamua tuzunguke na hizi bodabodas, kwa sababu hizi bodabodas ndio zitatufikisha haraka kuensure kwamba hawa walimu tumewapata wote na wameweka signatures zao pale. Ndio hivyo tuendelee kusukuma mbele gurudumu hili ili wapate hiyo enhanced house allowance na waenjoy kama walimu wa sehemu zingine kama hii Malindi.
Tumeanza na enhanced house allowance na tunaomba Mwenyezi Mungu atuongoze mpaka walimu wakishapata enhanced house allowance ndo tuanze tena ku sign signatures za hardship allowance. Asante.
Hebu tueleze ni walimu wangapi wako affected na hiyo mambo?
Mm.
Hiyo house allowance huwa ni ngapi normally?
Shule ambazo wanafaa wapate house allowance sana sana hapa Kilifi, tukianza na unaanza na Chumani Secondary, uende Roka, walimu ambao wanafundisha hizo shule, uende Majaoni, uende Kilifi Township, St Thomas, uchukue Mnarani, uchukue na Bahari, uchukue na shule za Mtwapa kama KP Senior, Msumarini, Mariakani Secondary, Mazeras. Hizi ni shule ambazo ziko town na zinahitaji house allowance.